Hamza. Hamza. Kinachofanya unashtuka ni kipi?
Sasa umefuata nini hapa?
Mbona kibabe?
Umenitoa kwenye mood yangu. Ongea shida yako iliyokuleta.
Nina mimba yenu.
Ndio, nina mimba yenu. Jana tu. After nani? Mimi kwanza wala sijafanya sana. Kidogo tu kuchu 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 kuchu. Eti na mimba yenu. Bondoka.
Kwa hiyo hutaki au?
Ah.
Kipindi unalima ukapanda mahindi, unategemea kuvuna nini?
Wewe bwana nisikilize. Wewe ondoka zako hapa, usinichanganye wala nini. Mimba gani? Ondoka bwana. Mama! Bwana Osman. Kiukweli yule demu. Kiukweli yule demu ni jini. Tena itakuwa ni jini nyoka. Kwa sababu usifanye yule demu kaja pale maskani kankuta mimi nimetulia zangu. Akaja pale kaniamsha. Nikamwambia vipi? Shida nini? Anambia oh bwana mimi nina mimba yenu. Ah. Nikamwambia sasa habari ya mimba na swala la jana tu, yani mimi kwanza sijafanya sana kidogo pwa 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 pwa. Habari ya kuniambia tena mimba. Ananiambia oh hasa kama hutaki ndio hivyo. Mimi nikamwambia ondoke. Huwezi kuamini. Wakati nimempa mgongo kidogo ile kumpa kisogo na yageuka. Bonge la joka.
Bana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi nishakuelewa kabisa. Hapo wewe sasa hivi unachokusumbua ni bangi. Haiwezekani demu jana tumelala naye geto. Tena mimi ndo nimeanza mwenye demu mkulungwa mwenyewe hapa. Si unanielewa? Nimeingia naye geto ndani, nimemsaula, tume kabisa. Unaweza kaingia nikakupa kolabo. Sijui unanielewa? Baada ya kolabo ukatoka. Au pale wewe uliona joto la kinyoka nyoka. Si joto la kibinadamu, wewe ni binadamu. Bangi zinakuharibu.
Nisikilize nikwambie. Yule demu yani hata sielewi nikuelezea. Yaani nilivyokuambia sasa. Yule demu kageuka pale, yule sijui yule atakuwa ni jini, tena jini nyoka. Kwa sababu mimi kitendo cha kugeuka hivi sio yeye tena. Bonge la joka.
Mimi najuaga baada ya bangi ni njaa. Sio unanielewa? Twende maskani, tukakitoe, tule, tupige mambo mengine.
Mimi mawazo yangu yote najua kwamba unataka uniambie jambo la maana kwamba bwana hebu tu kuhusiana na hili jambo tufanyeje? Waniambia habari ya kwenda kupika nini sijui nini. Wasikiliza hata kwa maskani kwako kwenyewe sikuelewi. Wewe nenda mwenyewe.
Yaani mimi mwenye demu sioni ni nyoka au unaona nyoka.
Sawa.
Muda mwingine upati mtungo wangu tena wewe.
Ah!
Mimi sitaki.
Mitungo yangu wewe
Wewe nenda. Nenda mwanangu, wewe nenda fresh, nenda.
Demu wangu unamuita nyoka?
Nenda.
Nimekupa kidogo umeonja kidogo tayari unamuita nyoka.
Wewe
Mwingine hupati tena. Na umenichanganya mimi kwanza naondoka zangu. Akaembe kachachu. Lakini katamu tamu, katamu tamu. Sasa hapa nilichokigundua inawezekana ile mimba ile ni yangu. Kama kweli demo yule ana mimba yule, ile mimi ni yangu, mimi ndo nimempa. Mimi nahisi kichefuchefu, wangu sipataki, tumbo langu linauma, miguu inakufa ganzi, kichwa, ni muda mwingine niko vizuri. Na hizi zote ni za mimba za wanawake hizi. Lakini wakati mwingine tunazisi wanaume. Aka udongo katamu, embe tamu. Nikila hivi sioni kichefuchefu. Ah, awe. Tutoka utaa, tutoka utaa, tutoka utaa.
Ah, vipi?
Fresh?
Mbona toka nipo huko nasikia unaongea mwenyewe. Ah, una shida gani? Una shida gani? Maana nakusikia unaongea mwenyewe.
Wewe mwanamke mzuri ambaye unataka kujua hali ya mumeo. Mimi bana, tangu siku ile nahisi vichomi tu chini ya kitovu. Nahisi kichefuchefu, tumbo kuniuma. Lakini nikiwa vijembe vichache najisikia raha burudani.
Kwa hiyo kuongea mwenyewe barabarani kila mtu anapita na kuona ndo
Sasa nikisema nikae ndani muda wote nitaongea na nani? Lakini nikikaa hapa ili nisinuke domo mimi ni bobwaje bobwaje peke yangu. Na mimi mwako bobwaje bobwaje peke yangu hapa.
mmeatimba.
Ni atimba?
Mmeatimba na mwenzako. Mimba yenu hii.
Inakuwaje mimba yetu? Ulivyosema mimba naanza kufurahi, najua ni yangu. Unasemaje mimba yetu? Na unawezaje kushika mimba ya watu wawili?
Umeona kula maembe hayo? Kula maembe, sijui kujisikia vibaya, sijui kujisikia nini. Leo zamu yako, kesho ya mwenzio. Na katika jamii yangu mimi, kupata mimba ya wanaume si watatu, wanne, watano, 10 ni kitu cha kawaida sana.
Usitishane bana. Mambo hayo mimi ndo sitaki. Mwenzangu yule ameniambia wewe ni nyoka huyu. Ananiambia wewe ni nyoka. Wewe mrembo hivi unakuwaje nyoka? Una nyoka wowote? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja basi. Ili hali mimi niondoke, twende tukamalizie tena. Kitu ambacho hapa kinatakiwa sasa hivi ni wewe kwenda kununua hamna, kwa sababu shemeji yako anakuja.
Sio kununua hamna tu. Nitaenda kununua hadi ambavyo havipo. Wewe. Yatakukuta.
Sio tu kunikuta tena, ukiongea usipige sana kelele, maana yuko njiani anakuja huko, na wewe ikasema hakutaki.
Mimi mwenyewe kwanza mimi mwenyewe sitaki.
Sawa, ndio vizuri, kwa sababu kama unavyofahamu mimi ni mwalimu picha wa mambo haya, Konde Boy yao yao Chino wanaman.
Teacher.
Leo nataka nifanye mambo yangu humu ya kichino chino.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hajakukuta. Tena mimi naombea yani hapa pop. Amegeuka joka hapa hapa kitandani. Asikutokee nje. Humu ndani. Afu tena uone.
Hujui kuwapiga wale watu. Wao na mapigo yao. Unapiga tu, unapiga tu mfululizo. Sasa
Unajisikia mwenyewe. Unapiga tu, unapiga tu mfululizo. Wewe bwana.
sikia, usipige kelele bana. Anakuja yuko njiani. Kaka dirishani hapo. Kaka dirishani hapo, afu aingie, afu usikilizie. Kama achinjwa paka humo.
Na mimi ninaenda kukaa dirishani. Ili pale paja linapoungana na nani hii pale uone balaa lako. Nikisikia tu makelele mimi kazi yangu nashangilia. Wewe. Nakuonea huruma sana. Tena mimi sitaki wewe litokee uko nje. Nataka lije litokee umelala naye. Uje uone.
Sikia, kaa dirishani hapo nje afu aingie.
Mimi nisikilizie. Na mimi nakaa dirishani. Nikisikia mimi nakaa.
Ile ni yangu mimi.
Wacha ibaki kuwa ya kwako.
Kwa sababu mimi wala sihitaji kabisa. Wewe sio unapenda eh? Ile mimba ni yangu, unang'ang'ania. Wacha iwe ya kwako. Wewe unafanya hivyo kwa sababu hayajakukuta.
Sio tu kunikuta, na ile lazima mimi iwe ya kwangu kwa sababu mimi yule ni demu wangu, mimi ndo wa kwanza. Alafu ndugu yangu wewe bado kabisa eti unang'ang'ania kabisa, unafunga beki za pesa nki kwamba yule demu ni jini ni nyoka. Ah, jamani.
Subiri yakukute. Utakuja uje uniambie.
Hilo ni dua.
Mimi kwa macho yangu nimeona mwenyewe. Kiukweli hadi sasa hivi hapa nyumbani. Yaani sina amani kabisa.
Sasa nilichokigundua wewe hapo bado mabangi yako unaendelea kuvuta na kuharibu. Bangi zinakuharibu wewe. Kama bangi zinakuharibu utakuwa uache kwa haraka. Hakuna mwanamke ambaye ni nyoka alafu anapata mimba ya wanaume wawili. Alafu mwanamke huyo yote ni binadamu, sisi tumelala naye. Hiyo wewe umeliona wapi ndugu yangu?
Nakwambiaje? Jifanye hivyo hivyo. Ile yako mimba nini? Baki nayo wewe.
Hakuna shida. Lakini sasa hivi sasa nilichokigundua kwenye meshe zangu wewe sikushtui tena. Ha?
Nashukuru Mungu. Yaani kwa hilo mimi nashukuru sana.
Anashukuru.
Kwanza sihitaji kabisa kolabo na wewe.
Anakubali. Anakubali.
Sitaki.
Na kuna mama ndugu wangu domo zege za kubali kwa sababu zangu.
Ndio huyo huyo.
Usiingie huko.